Naitwa Ibrahim, nitakayekuwa nikuletea utambulisho wa bidhaa zinazotengenezwa na kampuni ya BF Suma. BF Suma. Kwanza kabisa tuangalie hii kampuni ya BF Suma. Hii ni kampuni ambayo ni imeanzishwa mnamo mwaka 93, lakini ikiwa imeanza kuoperate ikiwa inatokea nchini Marekani, Los Angeles, ambako inamilikiwa na kampuni ambayo ya Bright Future Pharmaceutical Laboratory Limited, ambayo ni mafamasia wakubwa ambao wanapatikana katika mji wa Hong Kong nchini China. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia na kila kitu wanatengeneza hizi bidhaa ambazo ni natural products au bidhaa za asili. Lakini ukiangalia maana ya BF Suma, BF Suma maana yake ni Bright Future Superior Unique Manufacturers of America. Kwa hiyo Bright Future ni kampuni superior, bidhaa zao ni zenye nguvu, unique ni za kipekee, lakini zinazokuwa zinatengenezwa nchini Marekani. Kwa hiyo hivyo ndivyo kampuni ya BF Suma ilipo. Lakini ukiangalia mission ya kampuni ya BF Suma, imejiwekeza katika kuyaboresha maisha ya watu kwa kuwapatia bidhaa nzuri na huduma ya kipekee, ambapo kimsingi leo hii kumekuwa na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa za kiafya, lakini BF Suma huduma inayokupatia ni kubwa kwa sababu ina watu ambao wamebobea katika kufanya kazi vizuri. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi ni katika namna hizi bidhaa zinapotengenezwa. Kumbuka kwamba nimesema BF Suma ni mafamasia, lakini kwa kutumia teknolojia za kifamasia wanatengeneza bidhaa katika laboratory, wanatengeneza bidhaa za afya ambazo ni natural products bila kuwa na side effect, lakini zote zinakwenda zinatengenezwa kwa kutumia teknolojia hali ya juu katika packing yake, package, katika ubora, mazingira yanayotengenezewa ni safi, mashine ambazo zinatengeneza hizo bidhaa katika namna ya kuzihifadhi katika hali ya ubora wa hali ya juu. Ndio maana bidhaa zake zimekuwa zikifanya kazi vizuri sana. Lakini pia imeshakuwa certified pamoja na GMP, ambayo GMP ni Good Manufacturer Practice, ambayo inathibitisha kwamba bidhaa hizo zinafanya kazi vizuri na ni natural kweli katika kuanzia shambani, sehemu ambako raw materials zinatokea, lakini pia mashamba hayo yote yanalima hizo bidhaa katika eneo ambalo ni unpolluted areas, ni yale maeneo ambayo hayajaguswa na mbolea wala vitu vingine ambavyo vinaweza kusababisha matatizo. Lakini pia viwanda havina madhara kwa mazingira. Kwa hiyo inaonekana kwamba haitoi sumu wala nini ambavyo vinaweza kusababisha madhara kwenye mazingira. Lakini pia kuna halal certificate ambayo hii inatolewa na Islamic Society of Washington Area kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu, kwamba Waislamu wanaweza kutumia hizi bidhaa kwa sababu zina halal certificate. Kwa hiyo nchi yote zinaweza zikauzika hata Saudi Arabia. Lakini hii ndiyo kama unavyoona kwenye ramani inaonyesha map ya kampuni jinsi ilivyo, ambayo ni Bright Future Pharmaceutical Laboratory Limited located in Yuen Long, Hong Kong nchini China. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Lakini sasa hii ndio Walnut Grove Avenue ambako hapa ni San Gabriel, California, Los Angeles nchini Marekani, ambako kampuni hii hicho ndicho kiwanda chake inachomiliki. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani kampuni hii imetawanyika. Hizi ni baadhi za ofisi ambazo zipo, kama hapo unaona ofisi ya Kenya, Zambia pamoja na Uganda. Zipo ofisi nyingi sana za kampuni hii ya BF Suma ambazo zinapatikana maeneo mengi. Sasa ukija kuangalia kampuni ya BF Suma, ukubwa na kila kitu ni kutokana na patents mbalimbali ambazo ni global patents. Kuna US patent, kuna Korea patent, kuna China patent pamoja na India. Hizi ni kubwa sana ambazo zote zinakuwa approved na NPA, Natural Product Association, ndipo zinatoa ile GMP certificate ambayo inaonyesha kabisa hizi bidhaa zipo katika namna gani. Lakini yote hayo yanakuja yanaleta katika formula ambazo BF Suma wanatumia ambazo tunasema ni teknolojia. Kuna hiyo inaitwa amino acid chelation, kuna combine enzymes microtechnology, kuna nano transderm technology, kuna macroporous absorption rain technology na kuna membrane technology. Hizi ni teknolojia nzuri ambazo zinafanya hizi bidhaa namna zinavyochujwa ndani ya mwili, kwa sababu wao ni wataalamu, wameusoma mwili wa binadamu na wamefahamu namna gani mwili unafanya absorption rate imekaaje, namna gani vile vitu vinatakiwa viyeyuke. Ndio maana BF Suma wametengeneza hizi bidhaa na zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani. Lakini pia kampuni, wafanyakazi wake, staffs, mtawanyiko wake unaonyesha namna gani.
Jinsi ambavyo wamejipanga katika kuhakikisha bidhaa wanazozitoa zinapokwenda kwa watu zinakuwa zinafanya vizuri. Lakini kuna maeneo mbalimbali yanayotengeneza hizo bidhaa kama unavyoona viwanda vyake, packaging inakuwa ni nzuri. Yote ni katika kutengeneza bidhaa zenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia teknolojia pamoja na R&D ambayo inatumika katika kutengeneza product mpya. Kampuni ya BF Suma imejitahidi sana katika kufanya research. Kwa hiyo wamekuwa wakitengeneza bidhaa na zinakuwa zinatengenezwa mpya kila siku kulingana na hitaji la soko. Kwa hiyo hiyo ndio baadhi ya certificate ambazo kampuni mpaka sasa hivi inazo, kama hiyo GMP, FDA ambayo ni Food and Drugs, P, IC ambayo ni S, alafu kuna hiyo hapo FDA ambayo ni National Agency of Food and Drugs Administration and Control. Kuna ISO, International Standard Organization. Zote hizi ni katika kuonyesha kwamba kampuni hii imejikita katika kufanya kazi ambayo ni nzuri na kuwapatia watu bidhaa ambazo zina ubora. Kwa hiyo tukiangalia hapa information za bidhaa ambazo BF Suma tunazo. Bidhaa za BF Suma zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Makundi hayo ndiyo ambayo yanaubeba mwili mzima wa binadamu katika kila sehemu, na ndio maana hii ni kampuni ambayo ni ya kipekee sana kwa sababu namna bidhaa zake zilipo. Hakuna kampuni inaweza ikacompete na BF Suma katika namna ya bidhaa, namna zilivyotengenezwa. Hawana general, lakini wana specific kulingana na tatizo la mtu au hitaji la mtu anahitaji nini. Tukianza kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni kundi la mmeng'enyo wa chakula. Kama unavyojua mmeng'enyo wa chakula unaanzia mdomoni mpaka kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo huo ndio mmeng'enyo wa chakula. Hizi bidhaa zote unazoziona hapa, kuna hiyo ya kwanza Antidiarrheal Pills, hii inahusika na watu wote ambao wanapata kuharisha au kutapika, ni nzuri sana kwa ajili ya kuzuia. Kuna Novodipel ambayo yenyewe inahusika na watu wenye bawasiri, kuondoa kabisa uvimbe kwenye njia ya haja kubwa. Kuna Constirelax inahusika na katika kuondoa uchafu, hiyo ndio inayopiga deki mmeng'enyo wa chakula. Wale watu ambao wanapata choo kigumu, wale watu ambao choo chao kinakuwa kigumu sana kwa sababu kimeziba hakitoki, hiyo inasaidia. Lakini kuna Probio 3 ambayo yenyewe inadili na kuleta wale probiotic ndani ya mmeng'enyo wa chakula ili absorption rate iweze kuwa kubwa na mmeng'enyo wa chakula uende vizuri. Kuna Vegi Vegi ambayo yenyewe inahusika na kuondoa mafuta yaliyozidi kwenye omentum, yani mafuta yale ambayo yanatokana na mrundikano wa vyakula vya starch yanayokwenda kuhifadhiwa kwenye tumbo, hiyo inaondoa. Kwa hiyo hizo ni bidhaa ambazo zinahusika na shida ya mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo mtu mwenye vidonda vya tumbo akitumia Probio 3 pamoja na Constirelax ameondoa tatizo. Kwa hiyo hii inafanya vizuri sana kwa sababu inadili na mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini kundi la pili ni kundi la mzunguko wa damu, cardiovascular. Hapa tunaangalia magonjwa yote yanayopata mzunguko wa damu. Kwa mfano kisukari, damu, kiwango cha sukari kuwa nyingi kwenye damu. Tunaangalia mzunguko wa damu usipokuwa vizuri katika namna ya uchujaji kutoka kwenye moyo kupump kupeleka kwenye mishipa ya damu, ambapo mwisho wa siku inapeleka kwenye mapafu tena, au inapeleka maeneo mbalimbali ya mwili, ambapo unajua damu ni agent mkuu anayechukua virutubisho, maji pamoja na hewa ya oxygen. Kwa hiyo chochote kinapopata shida hapa, kuna bidhaa hapa ambazo zinahusika. Kama unapoona kuna Micro 2 Cycle inadili na mzunguko wa damu, kuna Glucagon na Glucoblockati ambayo inadili na wagonjwa wa kisukari katika kuzuia sukari isiyo absorbed ndani ya mwili, lakini kuondoa riski za mgonjwa wa kisukari asiweze kupata matatizo. Lakini pia kuna Cerebrain ambayo yenyewe inahusika na ubongo, hasa katika swala la kumbukumbu. Watu wanaotumia kompyuta muda mrefu, watu wanaotumia akili nyingi, wanafunzi na watu wengine wote ambao wanahitaji mfumo wao uweze kukaa vizuri. Lakini pia kuna kundi lingine ambalo ni kundi la tatu. Hili linaitwa afya ya ngozi pamoja na urembo. Afya ya ngozi pamoja na urembo. Kama unavyojua kuna Feminage ambayo ni bidhaa nzuri sana kwa ajili ya mwanamke katika kuondoa rashes, wrinkles, mikunjo kwenye ngozi. Mwanamke yote anahitaji muonekano wake wa ngozi uweze kuwa vizuri, ni vizuri sana atumie bidhaa hiyo. Lakini pia kuna sabuni hizo mbili ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi. Hiyo olive oil ni nzuri kwa sababu inawasaidia watu wenye ngozi yenye mafuta mengi, afu ngozi ambayo iko rough na ile ambayo ni kavu inawasaidia kuweka vizuri. Lakini kuna Anatic ambayo yenyewe hiyo inadili na wale watu ambao ngozi yao ni kavu, kuifanya iwe na unyevu unyevu ili iweze kuwa nzuri. Nzuri zaidi ni kwamba ina harufu nzuri. Lakini pia kuna Femicare, yenyewe ipo specific mahususi kwa ajili ya kumsaidia mwanamke katika namna ya kujisafisha katika sehemu zake za siri. Kwa hiyo ni bidhaa nzuri sana kwa ajili ya kina mama. Lakini pia tuna kundi lingine ambalo ni la kinga za mwili. Hapa tunaangalia kinga za mwili Kama unavyojua kinga za mwili zikikaa vibaya ndio mtu anapata kansa, mtu anapata mambo mengi sana, upungufu wa kinga za mwili, watu wenye HIV. Bidhaa hizi hapa zote zinasaidia watu. Kuna refined unzi, wale wanawake wenye hormone imbalance, wale wana matatizo hawapati watoto kwa sababu mvurugano wa hormone na vitu vingine vyote, hiyo inafanya vizuri. Lakini kuna kahawa hizi tatu ni vinywaji, lakini zinafanya kazi tofauti tofauti ndani ya mwili, ambazo kila moja ina kazi yake tofauti na nyingine, lakini zote ni za asili na zote uzuri wake ni kwamba kahawa hii haina caffeine, ni decaffeinated coffee. Kwa hiyo ina sukari ambayo sukari hiyo inatoka kwenye matunda, lakini pia ina cordyceps kama mmea, ina American ginseng na ina reishi kama mmea, lakini pia ina ladha nzuri na ni nzuri kama kinywaji mtu anatumia kama burudani, lakini huku akijitibu matatizo yake mbalimbali. Kuna kundi la mifupa na viungo. Hapa tuna bidhaa tatu za muhimu ambazo hizi zinamsaidia kuondoa shida yote ya mifupa. Watu ambao joint zao zimeharibika, wale watu ambao mifupa yao haina calcium wanaweza wakavunjika, meno yanayowasumbua, watoto wadogo. Hizi ni bidhaa ni nzuri sana kwa ajili ya namna hiyo. Lakini pia kundi lingine ni katika swala la sexual health. Hii ni kwa wanaume, sexual health. Ukiangalia hapo kuna prostate relax, ni nzuri sana kwa ajili ya wanaume katika swala la kuondoa wale wanaopata shida ya mkojo, mkojo hautoki vizuri, wale sexual performance imeshuka, uwezo wa kufanya mapenzi unakuwa umepungua, hasa watu ambao umri umeanza kwenda sana, wanaume wenye miaka zaidi ya 40 kwenda mbele wanapata hiyo tatizo sana. Lakini pia ni katika hali ya kuweka mfumo mzima wa mkojo pamoja na uzazi kwa mwanaume, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinakutana sehemu moja yenye prostate. Kwa hiyo hii inaangalia afya ya prostate kuiweka iwe vizuri. Lakini pia kuna Experman ambayo hiyo ni nzuri kwa ajili ya wale wanaume ambao wanashindwa kuwaridhisha wenzi wao, inawasaidia kuweza kumpatia nguvu mwanaume ya kuweza kumridhisha mwenzi wake. Lakini pia bidhaa za mwisho, kundi la mwisho ambao bidhaa za BF Suma tuko nazo ni Suma Living Product. Hizi ni bidhaa za maisha ya kila siku. Tuna Purewell ambayo hiyo ni mashine kwa ajili ya kuchujia maji. Haichuji maji tu bali ina purify maji. Kwa hiyo mbali na kwamba inachuja, lakini pia ina purify maji katika kuondoa pH kwenye maji, katika kuondoa fluoride kwenye maji ambayo inakuwa ina madhara sana, ile ambayo inasababisha meno huwa inakuwa meusi, ni inaondoa. Lakini pia kuna Carovision ambayo Carovision yenyewe ni kwa ajili ya watu wanaotaka kuimprove macho yao yawe yanaona vizuri. Wale wanaotumia miwani wote ilitakiwa hii bidhaa waweze kuitumia ili iwasaidie, na ndio maana inaitwa bidhaa ya maisha ya kila siku. Lakini pia kuna Dr. TS, hiyo ni dawa ya meno, ni nzuri sana kwa ajili ya meno, inalinda fizi, fizi zinazotoa damu, meno ambayo yako weak, inafanya vizuri sana. Kwa hiyo hizi zote ni bidhaa za BF Suma ambazo ziko zaidi ya 23 ambazo zinasambazwa na kampuni ya BF Suma na kwa sababu zinafanya vizuri. Lakini zaidi ya yote kwa nchi ya Tanzania, bidhaa zote za kampuni ya BF Suma zimesajiliwa na mamlaka ya chakula na dawa TFDA na kupatia kibali, kwa hiyo zinauzwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo unapokuwa katika kampuni ya BF Suma, bidhaa zote hizi ambazo unaziona ni nzuri na zinahitaji watu wengi zaidi kuweza kuzitumia. Uzuri ni kwa sababu ni safi, zimetengenezwa katika kiwango na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo zote zinahitajika kila mmoja aweze kuzichukua. Kwa hiyo ninawashauri kila mmoja anapomuona mwenzie au yeye mwenyewe anahitaji kutumia bidhaa za BF Suma ili aweze kuwa sawa na kuweka mwili wake uweze kuwa vizuri. Asanteni.